Ni wale wale wachezaji 10 wamebakia, ndo hao, ina maana kesho wanaenda kucheza. Wachezaji wa ndani wako 8 kwa mujibu wa wenyewe walivyosema. Wachezaji magolikipa wako wawili. Kwa hiyo wana wachezaji 10 tu ndio vibali vyao vimekamilika kucheza mchezo wa kesho. Mimi kwa ushauri wangu kocha Fountain Gate awaambie tu wachezaji wake wajivunje, Simba achukue alama zake 3 na magoli yake 3 yaishi.
Bwana
Fahamu alitamkuta
wajivunje kivipi sasa?
Kujifunja, kwani hujui maana wachezaji wanajivunjaga, wanaumia kwanza dakika ya kwanza, ya pili kaumia kwanza, dakika ya 10 ya ngapi?
Hamadi anasema ndio, ni kweli kocha hatumuelewi. Huyu bwana anaungana na wewe, anasema kocha hamuelewi. Tuendelee bwana.
Yuko sahihi kabisa. Wengi, sio huyo tu, wengi. Umeshaona? Kwa hiyo mimi nasema yani kwa Simba kesho ni alama 3 tu anachukua tu, maana mawili. Inawezekana akachukua manake kwa dakika 15 mpira ukawa umeisha, akachukua alama zake tatu na magoli yake 3, au kama wakajifanya nao kukaza ukashangaa wakala mzigo wa 10.
Lakini kwa Simba wameweza kuondoka, ameweza kumpoteza kocha kwa namna nyingine, naweza nikasema Fadlu Davids ameondoka kuungana na Raja Athletic kule nchini Morocco. Wamemleta kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, hapa namzungumzia Hemedi Suleimani Morocco, anaenda kuungana na Selemani Matola. Wanaweza kweli kuongoza jahazi hili na kufanya vizuri kwa hizi mechi ambazo ziko mbele, japo tunaambiwa kwamba makocha zaidi wanaendelea kumiminia CV zao ndani ya klabu ya Simba. Uone kwamba hii pengine inaweza kuleta changamoto kwa kikosi cha Simba?
Pressure lazima iwepo. Unajua pressure lazima iwepo. Pressure ipo hata kwa kocha mwenyewe huyu ambao anakabidhiwa timu, pressure ipo kwa wachezaji. Unajua kuna yani pressure iliyokuwepo kwa Simba pale saizi sasa ni wachezaji ambao Fadlu ambao walikuwa manake amewasajili. Wale ndio wanapata pressure. Wanaangalia mwalimu mwingine anakuja. Je, huyu mwalimu anaweza manake sisi akawa na mahitaji na sisi? Umeshaona? Au anaweza akaleta mahitaji yake yeye tofauti. Kumbuka kuwa ni mwalimu wa timu ya taifa. Anaweza akafika pale akaleta utaifa. Sijui ushaelewa. Akaamua manake kuwapa nafasi vijana ambao wa Kitanzania. Kwa hiyo nao ikawa nao ni changamoto. Unajua nao hiyo hata wachezaji wa kigeni nao saizi walipo usingizi hawapati. Umeshaona? Kwa hiyo yote kwa yote, lakini soka linatakiwa lichezwe. Hiyo Simba haina jinsi, duniani kote makocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Hakuna namna, au manake kapata masilahi huko kaamua aondoke zake, hakuna namna, ni lazima manake mtu aje asovu kwa wakati huu.
Umesema kocha anaajiriwa ili afukuzwe.
Yeye ndo kazi yake kocha.
Sasa unataka na Romain Folz naye afukuzwe.
Afukuzwe tu, afukuzwe. Mimi sijamuelewa bado. Afukuzwe.
Sasa akifukuzwa Romain Folz, unaona kwamba kitakuwa ni kibarua kizito tena kumpata kocha mwingine na Young Africans?
Yani mwanangu katika kipengele ambacho cha sisi kutafuta makocha, mimi naona manake iko yani manake tumefaulu. Si kocha akizingua tunafukuza, tunaleta kocha mkali zaidi. Hilo ninaamini hivyo. Engineer hajawahi kuniangushaga katika kipengele hicho.
Lakini toka aondoke Nasreddine Nabi na Miguel Gamondi, hapa katikati makocha wengi sana wamepita ndani ya Young Africans. Pengine huyu Romain Folz anaweza akafanya vizuri na akaitendea haki jezi yako ambayo umeivaa kwa maana Young Africans.
Huyu bwana kiukweli mimi sioni. Sioni sehemu ya aina yoyote. Tena mimi naomba kabisa viongozi, naomba viongozi kabisa. Mfanye wima kabisa kutafuta kocha aliyokuwa mzuri wa kutuvusha huko tunakoenda. Tusije tukabweteka na haya matokeo ambayo tunayapata. Tunaocheza nao kwanza tuangalie tunaocheza nao wako vipi? Huko mbele huko ndo kuna kigongo ujue huko. Huko ndo huyu kocha sasa mtaanza kumkataa.
Bwana, kuna mtu anauliza hapo, wewe ni Mananga kweli bwana?
Sasa haya nadhania mimi yani manake ni Simba. Mimi sio Simba, mimi ni Yanga kweli.
Mwingine anasema tumpe muda jamani. Huyu anataka apewe muda Romain Folz. Amekuja mgeni apewe muda.
Hizi timu zetu kusema za kweli hazina muda. Nawakumbusha tu wana Yanga wenzangu kuwa kuna kocha jina lake limenitoka. Alishinda mechi 5 mfululizo. Lakini alikuwa anashinda ile unashikilia roho. Unajua ile kushikilia roho? Goli moja hilo akilipata hilo. Hilo babu hilo wanawake mnashikilia roho, yani mnajiuliza litarudi sasa hivi? Hey, mechi imeisha, ameshinda goli moja. Mechi ya 5 ya mwisho kabisa nakumbuka alishinda goli 3. Watu wakaanza bwana hivi hivi kama hivi. Bwana hatumuelewi, hatumuelewi. Hatumuelewi, hatumuelewi. Mapema tu Yanga alichagua chaguo sahihi kuachana naye, wakaleta kocha mwingine. Na nashukuru Mungu tulifanya vizuri mpaka hata huu ubingwa tunachukua mara 4 tukafanya vizuri kwa ajili manake ya kuwahi mapema. Ili tatizo, ili gonjwa tayari limeshaonekana sasa hivi linahitaji tiba. Tusidanganyane, mpira tunaocheza Yanga ni mbovu. Huo ni ukweli. Wote sisi tunajua manake tunaangalia mpira na Yanga hata ukireview manake nyuma namna Yanga inavyocheza sasa hizi ni tofauti. Tuna rundo la wachezaji wazuri. Kwa nini tucheze mpira mbovu?
Mna lundo la wachezaji
wazuri, wachezaji wazuri. Katika upande wa wachezaji.